Hebu nione kwa mikono wale wananisikia, hebu nione kwa mikono. Basi wewe soja, wachana na hawa wananchi bwana, wakuja hapa karibu. Wewe unawasumbua kwa nini? Hawa wananchi hawana noma bwana. Sijui kama tunaelewana. Nairobi hoye! Sikizeni watu wa Nairobi. Leo tumekuja kufungua hii junction, si namna hiyo? Nyinyi mnajua watu walikuwa wanahangaika hapa, msafara ya kwenda Nairobi, kwenda kazini, kwenda kufanya biashara ilikuwa inachukua muda mrefu sana. Jam ilikuwa inaleta noma sana hapa. Ni kweli ama si kweli? Si jam ilikuwa inaleta kisirani hapa? Hii junction hii tumejenga Julai 2024, yaani miaka miwili iliyopita. Julai 2024 ndio tumeanza hii mjengo, na leo tumeimaliza, inaanza kutumika kuanzia leo. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni watu wa Nairobi. Hii kitu ilikuwa imepangiwa, ukiona pale, hii mjenzi ilikuwa imepangiwa ati iendelee kwa miaka 3. Nyinyi mnanielewa? Mimi nikawaambia contractor, haya, kubali hii loudspeaker isonge huko ndio wananchi wasikize maneno. Nairobi hoye! Haya, kubali hii gari isonge nyuma, isonge nyuma, isonge nyuma, isonge nyuma. Na hiyo gari ingine wewe songesha gari hapa, wananchi wasikie tunasema nini. Wewe unapark gari huko, wewe ni mtu bure sana. Ama ni aje bwana? Isonge, isonge. Si mnataka kusikia tunasema nini? Si Nairobi ni yenu? Si mnataka tupange Nairobi? Na mnataka Nairobi ipangike? Mimi niliwaahidi watu wa Nairobi. Sawa sawa. Hapa Nairobi ndio capital city ya Kenya. Sura ya Nairobi ndio sura ya Kenya. Nairobi kama kumeharibika, Kenya kumeharibika. Nairobi kama kuna uchafu, Kenya haiwezi kuendelea. Nairobi kama itembei, kama iko na jam, Kenya iko na jam. Ni kweli ama si kweli? Na niliwaambia hii Nairobi ilisahaulika miaka nyingi. Na mimi niliwaeleza hii Nairobi tutaipangia vizuri. Nimewaeleza hii mjengo hii ya barabara hii ilikuwa imepangiwa kumalizika mwaka ujao Julai. Mimi nikakuja hapa mara tatu nikamwambia huyu contractor, hakuna vile tunaweza kungojea miaka 3 hii mahali jam isumbue wananchi. Hii kitu tumemaliza 1 year ahead of time. Na ndio mimi nataka niwaulize, niwaambie wale, kuna majamaa hapo wananisumbua ati oh, William Ruto anafanya kazi sana, ati huyu mtu anapumzika saa ngapi, ati huyu mtu anatembea kila mahali. Nataka mimi niwaambie wale majamaa, wachaneni na mimi nifanye kazi ya wananchi. Mimi nimewaambia mimi si mfalme, mimi ni mfanyikazi ya wananchi wa Kenya. Na mimi nitafanya kazi 24 hours. Ama namna gani? Kwani nikifanya kazi 24 hours, time ni yao, nguvu ni yao, akili ni yao. Wawachane na mimi bwana. Ama namna gani? Mimi nataka niwaambie wale majamaa, nyinyi wachaneni na mimi nifanye kazi ya wananchi. Mimi niliwaambia Wakenya ya kwamba tutabadilisha hii nchi yetu, na hatuwezi kubadilisha nchi kwa kuzembea. Hatuwezi kubadilisha nchi kwa kufanya kazi polepole. Mimi nataka niwaeleze, and I want to challenge those who are telling me that I am wasting time inspecting projects. This project here was supposed to be complete next year, July. But by God's grace, working with the contractors here, I have come here several times to make sure this project is hastened. Today, we are launching this project 1 year ahead of time, to mean that what we can do for 10 years, we can do in 5 years. Tuendelee ama tuendelee bwana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mbali na hii project, mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, mumeona pale All Saints Cathedral. So mnaona pale pia tunajenga viaduct. Hiyo viaduct ilikuwa imechelewa miaka. Mimi nataka niwaambie kabla ya Disemba, mimi nitaenda kufungua hiyo viaduct.
Watu ambao wanaenda CB, ni kweli ama si kweli bwana? Tubadilishe Nairobi ama